Kwani nimewekewa madawa, siwezi kuacha, kila mahali unaenda mimi nakufuata. Kwa heri ndo nimeshinda nazo tuzo mingi, nimeweza kusafiri sana. Hiyo ndo ngoma watu wengi wanajua. I think hata hapa Bongo hiyo ndio number one. Wakati wetu tulikuwa tunatia bidii sana kwa sababu hakukuwa na avenues mingi za kupromote muziki. Saa hii kuna social media, unaweka tu snippet ya ngoma 30 seconds na ngoma imeenda. Unaweka poster na imeonekana dunia mzima. But time yetu ilikuwa lazima utie bidii, yani kuna hizo matapes unapatiana ma CDs nini. Ndugu yangu, hata tu niseme tu kwanza, Mungu ni mkubwa sana. So hii endorsement niliweza kujenga nyumba. Tulisimamisha studio yetu, tukanunua mashini high tech, but kitu kubwa sana tulijenga nyumba, nyumba yangu na nyumba ya Clemo producer wetu. Mimi sijalipa rent. Tulimaliza kujenga hizo nyumba 2011 mpaka wa leo. Yani Mungu ametujalia sana. So hiyo endorsement ilitupatia manyumba. Kelele ni lazima ipigwe, but sisi kama wasanii, wacha niseme legends, sisi tumekuwa na heshima sana sisi wote. Unaona, mtu kama nimefanya kazi na AY mpaka tukashinda award. Nimefanya kazi na Babaluku wa Uganda tukashinda AY, tukashinda awards. So hizi kelele zingine, kuna wasanii wana perform Kenya nini, hizi ni kelele za kawaida, but wale true artist wale wanajijua, lazima tufanye kazi pamoja, sababu si ni watu, si ni mandugu. Kuna ile genge niko proud of na kuna ile genge pia siko proud of. Ni kama maisha tu, kuna vitu napenda, kuna vitu sipendi. So kuna zile sipendi kabisa, sita kudanganya, na kuna wale vijana wachache wanafanya kazi mzuri, wale na wasalute na nawaambia endeleeni hivyo.
Ona sasa tumetupa miaka 6 hivyo, unasema hapana. Huku kilia mimi navumilia.
Okay, tunajaribu sana tukipata nafasi ya kufanya nao kazi, kwa sababu vijana wadogo tunafanya nao kazi, si kazi peke yake tunafanya nao, kuna ile advice tunawapatia. Kama ukienda show hakikisha umefika on time. Kama ni kupanda stage hakikisha umeperform kama uko sober. Hakikisha umesign contract, soma contracts, yani hakikisha brand yake iko pale juu. So sisi kama legends tunajaribu sana kuongea nao. So kuna wale vijana wanasikiza na kuna wale vijana fame inawasumbua kichwa. So hatuwezi saidia kila mtu, but wale wachache wanatusikiza, mambo yao inaendelea vizuri.
Jua, jua.
Ai, ndugu yangu.
Jua.
Shida sana sana ni uandishi, na pia wasanii wa kisasa hawapatii ma producers chance ya kuproduce. Wasanii wa sahii wanaenda internet, wanachukua instrumental za Ulaya wanatumia, so wananyang'anya producers wale wanakuja kazi. Wanafuapatia ma producers wetu kazi, hata tu come up na sound tofauti, sababu hatuwezi kwa every time tunachukua instrumentals kutoka majuu, kutoka kwa internet, hatutawahi songa mbele. So ningependa tu kuencourage maandishi na kuhakikisha wanakam na original production. Ngeli bado ni ya genge. Ndugu yangu, genge bana, mimi ni genge na genge ni mimi. So ngeli bado, yani genge ndio mziki halisi ya Kenya, kama vile bongo ni ya hapa TZ, genge ndio mziki ya Kenya. Unaona, watu wanaweza geuza jina genge to naba to nini, but still ni genge. So ngeli ni ya genge.